Serikali nataka aidha huyu mtu aombe hifadhi katika nchi nyingine au huyu mtu apotee. Hayo yako.
Umeshatoboa siri.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Jana ndo kulikuwa mgomo baridi pale Uvira na Fizi. Watu walisimama kabisa kwa wengi, na baadhi ya wengi walikuwa vijana. Wakatembea ndani ya mabarabara, wakapeperusha mabendera, wakasema ya kwamba hatumtaki general ambaye mnatuletea, sio Mkongomani, mambo mengi sana ambayo yaliongelewa jana. Lakini mimi naambiaga watu kwa definition ya vita ni kwamba wazee wawili wanakutanana, wanapanga vita ili kuua wa vijana. Sasa mgomo wa jana ulikuwa mgomo mzuri sana, wa vijana tu walikuwa wanatembea barabarani kama kawaida. Lakini walioanzisha ni wanani? Walikuwa wanajeshi. Wakaanza kuanza kupiga wale wa vijana masasi na kuanza kuwakimbiza. Kwa zaidi ya vijana 7 ndio waliokufa pale jana na wengine wengi sana kujeruhiwa. Na yote mambo yanatokea tu kwa vijana. Katika maisha yetu haya ambayo tuko tunayaishi, tumezaliwa kwenye vita, tumekulia kwenye vita, na mpaka hivi tunahoa kwenye vita, na tutakufa hata kwenye vita. Na vita iko inaendelea Mkongo. Kijana wa Kongo ni kijana ambaye analala usiku, hana amani. Anajua kwamba hataamka ama hataamka. Lakini sio Kongo yote. Watu wengi waga wanafanya maandamano ya kumkataa mtu. Lakini pale ambapo mwanajeshi akiweka silaha mbele ya watu hivi, inaletaka vurugu tu, inaharibu mavitu vingi, watu wanaanza kukimbia, manyumba waga yanaanza kubomolewa, mashope, maduka waga yanaibiwa, kwa sababu mmeshavuruga watu, watu wameshavurugika, akili zimeshapasuka, na mpaka watu wanafika stage ya kufanya uhuni kama huo. Kwa leo mimi nataka niongee na baadhi ya watu ambao wanajua situation ambayo inapita Kongo kwa ukina zaidi, kwa ndani zaidi ya haya mambo ambayo yanatokea Uvira. Kwa sababu ni mambo ambayo yanasikitisha sana. Afu kwa kijana kama sisi, ninaamka tu nyumbani tu naenda kwenye maandamano tu ya amani, nirudi nyumbani nimeshakuwa maiti. Wengine mpaka sasa hivi hawana hata miguu. Wengine hata ma mental illness, na maana vichwa vitakuwa vinaanza kuharibika. Unaona watu ambao wamekulia ndani ya vita ni watu ambao wako tofauti sana na watu ambao wamekulia ndani ya amani. Ni watu ambao vichwa vyao vinakuwa vinawaza vitu vingi sana. Ni watu ambao wakilala wanawaza mambo mengi sana. Kwa serikali yetu, mtuangalie sisi wa vijana. Generation yetu itakuwa aje? Generation ya watoto wetu baadaye itakuwa aje ndani ya Kongo? Ukiangalia zingine nchi kama Tanzania kuna amani, vijana wengi wanafanya mambo yao. Juzi nimeona video moja kati ya Mtanzania ametengeneza ndege ambayo inaitwa Tanzania Air, yani inaandikwa made in Tanzania. Ina maana imetengenezwa ndani ya Tanzania. Sasa vijana ambao wanaweza wakafanya vitu vikubwa Mkongo ndio wenye sasa serikali tena inaanza kuwaua wao vijana. Tutaendeleaje? Uvira ndio ilikuwa inaanza kuendelea endelea hivi, maendeleo maendeleo, boom, vurugu. Goma ilikuwa ishaanza endelea, ilikuwa kama vile ya pili usafi Goma na kingine kitu tulikuwa tunaona madrone na nini vitu kama hivyo. Lakini sasa iko mikononi mwa adui na serikali hakuna kitu ambacho iko inafanya. Ili focus na vya Mutamba, hivi sasa ina focus na Uvira. Kwa nini musi focus na kuchukua zile sehemu ambazo adui amezichukua? Lakini sehemu ambako tena kulikuwa amani tena mdomo mnaanza vurugu. Kwa nini huyo general msimpeleke kule Bukavu? Kwa nini hamkumpeleka Goma haende kutafuta amani na ile sehemu asimame pale kama general? Mpaka Uvira kwenye kulikuwa amani. Kitu gani ambacho mnataka? Inasikitisha sana. Lakini leo nitachukua baadhi ya simu za watu ambao tutaongea nao kuhusiana na situation ambayo inaendelea pale mpaka sasa hivi, tujue kama msimamo wa watu ukoje pale. Asante.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Kile ambacho kinachoendelea Uvira, serikali sio kwamba haijui, serikali inajua kila kitu ambacho Kinachoendelea. Na pia unaona maoni ya wananchi. Kwanza, kitu cha kwanza, demokrasia ikiwa kwenye nchi ni lazima kusikiliza maoni ya wananchi, wanahitaji nini, wananchi wanataka nini. Lakini mimi kibinafsi ninashangaa kwa sababu ukiangalia serikali haifuatilii kitu ambacho wananchi wanachokitaka. Maandamano ambayo yanaendelea Uvira, ni kweli yule kamanda sio mtu sahihi, japo serikali inamwaminisha wananchi kwamba ni mtu sahihi, lakini sio mtu sahihi kwa sababu ukifuatilia baadhi ya watu wanamjua na wanamuelewa vizuri sana, na watu wa mahali wakikwambia kwamba huyu tunamjua na tunamuelewa, sio kwamba ni mgeni kwao. Kitu cha msingi, serikali ingefanya maamuzi, yule bwana wamtoe, yule bwana wamtoe, kwa sababu ukiangalia kwa undani kuna siri ambayo serikali inajua. Mtu ambaye anayeongeleka kwamba amehusishwa kwenye M23 kwamba alikuwepo miongoni, ni mtu ambaye amewahi kutoa kauli ya kwamba M23 sio watu wengine, M23 ni sisi hao ambao mnaotuona. Tayari hiyo ni kauli ambayo inaonyesha kwamba huyu ni adui ambaye yupo kwa siri, japo serikali inaaminisha watu kwamba tunamjua, tumemwamini. Unajua watu wengi hawaelewi hili jambo. Kinshasa watu wengi hawajui matatizo ya East ya Congo. Ukiangalia kauli ya msemaji wa serikali wa wanajeshi Ekenge aliyoitamka, unajua kwamba ukiangalia huyu mzee hajui maumivu watu wanayopitia, lakini angekuwa mtu ambaye anajua maumivu watu wanaopitia kule, ni mtu ambaye labda angekuja na kauli ya kutuliza mioyo ya watu.
Ajui ya nilisikia hiyo
Lakini ukiangalia ni watu ambao wanaridhika na fedha wanazopokea, wanaridhika na maisha yao, wanaridhika na familia zao. Ndio maana wanasema kwamba ni mtu ambaye tunamwamini. Lakini kwa maoni yangu ni kwamba serikali wafanye jitihada yule mtu wamtoe pale Uvira, kwa sababu ni mtu ambaye hakubaliki na anajulikana kuliko wao jinsi wanavyomjua. Ni mtoto ambaye wengi wanasema kwamba amezaliwa pale, lakini kwa undani ni adui mkubwa ambaye anaweza akafanya Uvira ikashikwa na waasi.
Kwenye upande wa wazalendo, kwa sababu wazalendo wao wanaendelea kusimamia msimamo wa kusema kwamba wamtaki, wamrudishe kule kwenye alikuwa, na hawajui kwa nini walimleta pale. Na unaona kama tuseme kama chochote ambacho kinaweza kikamtokea yule general sasa hivi, wanaweza wakawalaumu wazalendo, ama kwa sababu wengi wanasema ya kwamba labda wanamleta Uvira kwa sababu ya kuingiza M23 Uvira.
Ndugu mtangazaji, kitu ambacho labda naweza nikajibu, chochote ambacho kinaweza kikamkuta yule bwana, kuna mtu ambaye anaweza akalaumu wazalendo, kwa sababu ni watu kwanza, sio kauli ya wazalendo. Kitu cha pili ni kauli ya wananchi. Mzalendo ni nani? Mzalendo haijalishi mtu anayeshika silaha, hapana. Kauli ya wananchi ndo imemkataa yule bwana, hawamtaki. Na mzalendo ni mwananchi, wamemkataa kwamba huyu aondoke. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba wananchi. Unajua ni kwamba kitu kimoja, ukizaa mtoto na ukijua kwamba mtoto wangu ni mwizi, umemshauria mara kadhaa, anashindwa kutekeleza kauli ya mzazi, na lolote likimtokea huko nje, hutalaumu mtu yoyote kwa sababu ulimshauria hakusikia chochote. Kwa hiyo serikali haiwezi kalaumu kwa kile ambacho kinaweza kikamtokea yule ambao wanamuita kwamba ni mwaminifu kwao, kwa sababu kama mimi mzazi, mimi mlezi niliyemlea yule mtu, ninajua udhaifu wake, ninajua tatizo zake zote. Nimekwambia bwana, nitolee huyu mtu ndani kwangu, nitolee huyu mtu hapa, umekataa. Kwa hiyo lolote linaweza kumtokea, hauna kauli ya kuja kulaumu wananchi, kwa sababu wao ndo walikuambia na wao wanamjua kuliko wewe.
Yeah, hiyo ni kweli. Sawa, asante sana kwa muda wako.
Hayo ndio maoni. Kwa hiyo ni kitu msingi serikali ifanye jitihada wamtoe kwa haraka, na ninajua kwa sababu sio kila kitu unaweza kuongea kwenye media. Yule mtu ataondolewa pale, yule mtu ataondoka pale. Kuna mawili, akikosa kuondoka ni mauti itamkuta, kwa sababu kila kitu kinachotengenezwa sio kila kitu ambacho unaweza kuzungumza kwenye media kwamba kuna utaratibu moja mbili tatu. Lakini mimi nina imani kwa sababu kwenye masikio kuna zile taarifa ambazo nimezisikia kwamba watafanya jitihada nyingine mpya ili waone usalama utakapo kwa raia itakuwa ni vizuri zaidi.
Raia. Yeah. Na mwenyewe hajaonekana hata kuonekana. Wanamficha wapi?
Yupo, sio kwamba ameshatoka, yupo, lakini hawezi kutembea, hawezi kutembea kwa sababu maisha yake yapo hatarini.
Na wanajua kwamba kama vile unajua kuna kitu ambacho wanachochea tena emotion ya kuwa mbaya zaidi, ile raia kuuawa. Nchi ikiwa na demokrasia utaruhusiji mwanajeshi aje apige raia, apige mzalendo. Mzalendo sio yule anayeshika silaha. Yaani hata mimi ni mzalendo pia. Sio kila mtu atakuwa mwanajeshi. Iwaje ruhusu wanajeshi waue watu? Kwa hiyo hiyo ni hali nyingine ambayo unaongeza shida juu ya nyingine bila kujua.
Yeah. Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Sasa haya mambo kwa sababu kumekufa zaidi ya vijana 7 jana kwenye maandamano ya jana.
Unaona?
Sasa huko Kinshasa hawajui kabisa kuhusu haya maandamano au kuhusu hao watu ambao wamekufa, kwa sababu kila kitu kiko kwenye social media sasa hivi.
Kwanza kitu ambacho tunaweza tukaelewa sisi watu wa Eastern Congo, inabidi tuelewe kwamba ukiangalia Congo ni kama ni nchi mbili tofauti. Unajua, nimekuja hapa, kuna baadhi ya vitu nimefanya utafiti, nimegundua kwamba serikali ya Kinshasa na uongozi ambao wanaouagiza kule upande wa East ni tofauti. Yaani watu huko ni kama wamerizika fulani, ni kama watu ambao hawajui kama kule kuna watu wanakufa. Sio kwamba hawajui, ni watu wanajua, wanaelewa kabisa kwamba kule yule jamaa hawamtaki na chochote. Nilikuwa nimetegemea jana rais atakuwa na kauli ambayo itaonyesha mwelekeo wa vita vinaelekea wapi, lakini nimejaribu kutafuta ama kumumunya maneno yake alivyokuwa anazungumza, sikuelewa na sikupata mwanga wowote. Lakini utakuta huku kuna siasa nyingine na kule kuna siasa nyingine, so ni kama watu wamerizika fulani hivi.
Wow.
Umeelewa ndugu mtangazaji? Yani kuna watu wanajua kwamba watu wako wamerizika, unaona.
Ni hatari.
So kitu ambacho mimi labda ningeomba viongozi wa East ya Congo wangekuwa na point. Unajua, japo tunapigania sisi ni wazalendo, lakini point yetu ni nini? Mwisho wa vita ni nini? Mwisho wa vita, japo tunapigania udongo, haya tukishashika udongo tutafanyaje? Yani kila serikali zinazoingia zina maslahi yao.
Yeah.
Unakuta kila kiongozi anayeingia ana maslahi yake tofauti. Yani sisi tunapigania udongo, of course tunapigania udongo kuanzia miaka ya 96, yani mpaka ukiangalia hata ukoloni tunapigania udongo mpaka leo, kila mtu anakuja tunapigania udongo. Tukishashika udongo, malengo yetu ni yapi?
Ama malengo ya wao kupigana vita ni nini?
Ama wao malengo yao ya kupigana vita ni nini? Kwa sababu kila mtu okay, sisi ni wazalendo na tutakufa. 7 imefika, na hiyo ni social media ndio zimeongea kwamba ni 7. Hatujui nyuma ya 7 kuna wangapi waliofariki, waliojeruhiwa ni watu wangapi, kwa sababu walikuwa zaidi ya 1000 waliofanya maandamano jana, yani ni nusu Uvira ambayo maandamano.
Yeah. Yeah, ni wengi sana. Ni wengi sana.
So hatujui malengo ni yapi, wana makubaliano gani?
Yeah.
Okay, wanamkubali kiongozi, wanamkubali rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, makubaliano yao ni yapi? Kwa sababu ukiangalia M23 unasema kwamba tunakuja kutoa watu kwenye utumwa wa serikali inayoongoza jamhuri wao, na sisi tunahitaji tuingizwe kwenye serikali tufanye makubaliano. Ndio maana watu wanafanya vikao Doha, wengine wanaenda sijui Marekani, na sisi watoto wa nchi ambao tunaopigania mara kwa mara, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inatupangia nini, ama sisi tuna makubaliano yapi na serikali?
Naona ule mpango wa nani, ule mpango wa hey, nchi yetu ya yaani ukikaa chini mtu unashindwa hata kuelewa kama
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Hapa tuko na Dr. Mialano na nitamuuliza 1 2 3 kuhusiana na issue ambayo inaendelea pale Uvira. Karibu sana Dr. Mialano.
Ya, nashukuru sana kupata fursa hii ya kuja kuongea moja mbili tatu kuhusu yale ambayo inaendelea hapo kwetu Uvira, ambayo yanasikitisha zaidi sana, kwa sababu tukiangalia kwa jicho la ndani zaidi sana, kuna mpango wa giza ambao uko hapo unaandaliwa na serikali iliyoko madarakani bila watu kujua ni mpango upi, kwa sababu wananchi wao wanakataa huyu Gasita.
Lakini serikali inasisitiza mpaka Gasita awe hapo, na serikali inajua vizuri sana huyu Gasita huyu alihusika kwa anguko la jiji la Bukavu. Lakini kitu cha mshangao, wale walikuwa katika anguko la mji wa Bukavu na Goma, wengi majemedari walishikwa wakawekwa ndani wakafungwa. Lakini yeye Gasita mbona hakuchukuliwa hatua za kisheria na yeye awekwe mahakamani afungwe? Kwa nini? Hili ni jambo ambalo watu tunapaswa kujiuliza. Kwa sababu wale makamanda ambao walikuwa wakisimamia Goma, wakati walipofika Kinshasa walishikwa wakachukuliwa hatua za kisheria. Na wao kuna baadhi ya wengine wa Bukavu na wao walipofika Kinshasa walichukuliwa hatua za kisheria. Lakini huyu Gasita alikuwa kamanda ambaye anahusika na upelelezi na operation. Sasa yeye ndio mtu alikuwa wa kwanza angechukuliwa hatua za kisheria. Kwa nini yeye hawakumchukulia hatua za kisheria? Wakamwacha tena, kitu cha madharau kabisa. Wanamtoa Kinshasa, wanamleta huku Uvira. Na wanajua ya kwamba huyu jamaa ndio alifanya Goma, alifanya Bukavu ianguke, tena wanamleta hapo Uvira.
Sasa kwenye mtazamo wako unaona serikali iliwaza kitu gani, ama unaona kama ina lengo gani kwa kumleta Gasita pale Uvira? Na mpaka sasa hivi pale jana kulikuwa mgomo na kulikufa zaidi ya watu 7 na watoto wengi wameumia pamoja na watu wazima pia. Kwa mtazamo wako unaona hiki ambacho serikali inafanya ni nini? Kwa nini inafanya hivi?
Kwa mtazamo wangu nina mitazamo miwili ambayo iko tofauti. Mtazamo wa kwanza ambao ninao, labda serikali ya Bwana Tshisekedi ina agenda fichi ambao sisi hatujui. Kwa sababu Gasita kuletwa hapo, ameletwa kama vile kuja kusimamia. Amekuwa affected na serikali pale kusema ya kwamba yeye ni mzalendo. Na kama yeye ni mzalendo anakuja kusimama, mzalendo gani anaweza kavu yanguke aiache tu? Uzalendo gani huko? Ficho ambayo serikali inaficha kwa sababu ya hao watu. Ajenda gani ipo? Nataka kuchambua kisiasa.
Okay.
Kwanza, cha kwanza, hawa watu ndio wanashutumiwa, wengi wao wako kwenye mlengo wa kushoto. Mlengo wa kushoto nikisema tu wako ndani ya M23. Ni watu ambao wanashtakiwa wanavamia nchi ya Kongo wakisaidia Paul Kagame. Kwa sababu ukiangalia kitu, yule mwenye alianguka kwa ndege alianguka kwa hali ya kutatanisha. Hiyo haijaisha, wanamleta sasa Gasita, na wanajua huku wakileta Gasita atakuwa katika hali ya hatari. Serikali inajua hivyo. Wengi wanaleta mitazamo yao kusema ya kwamba Gasita anatumwa na Umoja wa Ulaya na kadhalika. Ni uongo wa watu. Huyu aliletwa na serikali, kuna madhumuni fulani ambayo serikali kuu ikitaka yafanyike kwa hao kwake yeye. Lakini kwa sababu tuna vijana wetu wazalendo hawana wale watu ambao wanabobea kwa mambo ya uchambuzi wa kisiasa. Hawakumweka ndani kama wengine walipoacha Goma ama Bukavu, wakamwacha huru na wanamleta huku. Aone hapo kuna agenda nani fichi ya serikali. Agenda hiyo ambayo kwa sasa tunatafutia utafiti mkuu. Tena hawa wakati alipofika wananchi wanaandamana, serikali inakataa kusema kwamba hatatolewa hapo. Kuna lile jambo liko fichi hapo. Serikali inataka aiza huyu mtu aombe hifadhi katika nchi nyingine, au huyu mtu apotee. Hayo yako.
Umeshatoboa siri.
Huo ndio mtazamo wa kwanza huo mkubwa.
Wa pili, mtazamo wa pili.
Mtazamo wa pili, Ni ule watu wanasema kwamba labda huyo ametumwa na European Union haji kuleta kuchukua mahabari wa huku Kivu na kadhalika. Hawa watu ambao wanaleta mtazamo na wapinga ni watoto katika hisia za kisiasa. Kwa nini nimesema jambo kama hili? Na wengine wamesema ya kwamba wakimpiga sasa serikali inageukia wanani wazalendo. Hiyo ni uongo. Kwanza nataka nifafanue hapa. Hakuna mahali nchi ya Kongo ilisaini mkataba na Umoja wa Europe, mkataba wa kijeshi ama wa kiupelelezi. Mkataba wa Kongo na Umoja wa Europe wa AU ni mkataba wa kidiplomasia.
Okay.
Kongo haina mkataba na Europe Union labda Kongo iko na mkataba na nchi fulani za Europe, lakini hapana Europe Union. Sasa huyu atatumwa kuwa mpelelezi wa nani wa Europe Union namna gani bwana Gasita? Au kulinda ambao wanaitwa sema wa minoritaire? Jibu ni hapana. Wale ambao wanasema kwamba wanamtuma huko kwa sababu wakishamaliza sasa ndio serikali itakwenda kuwapiga, hiyo ni uongo, kwa sababu kuna mkataba uko hapo kati ya kuwakubalia hawa wazalendo hao kuwa wa jeshi la akiba, si ndio rade?
Yeah.
Hiyo imekubalika kisheria.
Okay.
Sasa hata wakisema wametoa namna gani, hawa watu wote hawatapigwa na serikali ovyo ovyo.
Kwa sababu nimeona hata pia kwenye mitandao ya kijamii,
Kwa sababu wanalindwa na sheria.
watu wako wanaambia oh, Yakutumba wewe uko unaongea ongea vitu au hivi vitu vitakuingiza matatizo kwenye umoja wa nani, umoja wa kimataifa, labda hiyo ni njia ambayo inaweza ikatuma wa vitu kama hivi. Watu wanamtishia sana sasa hivi kwenye upande wa nani wa media. Labda kwenye hilo neno ambalo umeongea hapo linaweza litamfikia na nadhani ni pointi nzuri hiyo ambayo umeongea hapo.
Mimi nataka niwaonyeshe hao ndugu zetu ambao wako au wazalendo wetu, kuanzia Bwana Amuri Yakutumba, Alexi Dunia, Rene Itongwa, wajue kwamba wako chini ya mwamvuli wa mkataba wa jeshi la akiba, na hilo sheria lilipitishwa na bunge, ni sheria liko, wao wanalindwa na hicho, hata kama haki ya kukosoa hata jeshi la FARDC kukiwa vitu haviendi sambamba, wasome hiyo sheria, wanaijua na wanajua malimite zao na wanajua kile wanapaswa kukifanya, kama vile wazalendo, kama vile jeshi la akiba.
Kwa wana mshahara ama?
Kama watu wakichukuliwa kuwa jeshi la akiba, sasa nikwambie watakosa mshahara namna gani?
Na kwa sababu kuna wengine wazalendo wanasema kama wana mshahara wanapigania tu nchi yao, wanapigania udongo wao, lakini hakuna kitu ambacho, hakuna support yoyote ambayo wanapata kupitia serikali.
Kuna wale wenye kuna aina mbili za wazalendo. Kuna wale wazalendo ambao walikubali kujiunga kabisa na hiyo waingie wote kabisa katika programu hii ya RAD, na kuna wale wenye hawajaingia kabisa kisahihi, lakini wanaitwa wazalendo.
Okay. Sawa. Asante sana kwa muda wako, honorable lawyer.
Yeah.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.